Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO Tedros Adhanom ameitangaza Mpox kuwa ni dharura ya afya ya umma duniani kutokana na ongezeko kwa maambukizi yake barani Afrika. Tedros ametangaza hatua hiyo baada ya mkutano wa kamati ya dharura ya shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa. WHO imesema zaidi ya watu 14,000 wameambukizwa virusi vya homa ya nyani ama Mpox hadi sasa katika mwaka huu, huku nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wengine wapatao 524 wameshafariki. Shirika la Afya la Umoja wa Afrika lilitangaza hali ya dharura ya afya ya umma siku ya Jumanne ya wiki hii kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo wa homa ya nyani unaoongezeka katika bara hilo, likisema hatua hiyo ni wito wa wazi kwa mamlaka zote kuchukua hatua. Mkuu wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika, yani CDC, Jean Kaseya ameeleza kuwa kirusi cha homa ya nyani ama Mpox kwa sasa kimevuka mipaka katika kusambaa kwake na kimewaathiri maelfu ya watu katika bara la Afrika. Wanasayansi wameelezea wasiwasi wao juu ya kuenea kwa aina mpya ya ugonjwa huo ambao watu wanaweza kuambukizana kirahisi zaidi. Kituo cha CDC barani Afrika kimeripoti kwamba kirusi cha Mpox sasa kimegunduliwa katika nchi takriban 13 za Afrika. Shirika hilo la afya la Umoja wa Afrika limesema maambukizi yameongezeka kwa asilimia 160 na idadi ya vifo pia imeongezeka kwa asilimia 19. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema homa ya nyani iligundulika hivi karibuni kwa mara ya kwanza katika nchi nne za Afrika Mashariki ambazo ni Burundi, Kenya, Rwanda na Uganda. Adhanom amesema kuna wasiwasi wa kuenea zaidi kwa maambukizi ya Mpox barani Afrika na kwingineko duniani. Mwishoni mwa Julai, CDC iliripoti jumla ya kesi 37,583 tangu mwanzoni mwa mwaka 2022 na vifo 1451 viliripotiwa kutoka katika nchi 15 wanachama wa Umoja wa Afrika. Barani Afrika, CDC inaonya hali inaweza kuwa mbaya na imeomba chanjo ya haraka. Mpox ama homa ya nyani si tishio tu Afrika, ni tishio la kimataifa, tishio ambalo halijui mipaka, halijui rangi wala imani, amesema mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika, yani CDC, Jean Kaseya. Lakini unaweza kujiuliza Mpox huenea kwa njia zipi? Zifuatazo ni njia ambazo unaweza ukapata ugonjwa wa homa ya nyani, ikiwemo mgusano wa moja kwa moja na upele wa Mpox, vidonda au majimaji ya mwili, vitu vya kugusa ambavyo vilitumiwa hapo awali na mtu mwenye Mpox, matone ya kupumua wakati ya kuwasiliana kwa muda mrefu, ana kwa ana au kwa wakati wa mawasiliano ya karibu kama vile busu, kubembeleza au ngono, kutoka kwa wanyama walioambukizwa ama kwa kuchanwa au kuumwa na mnyama au kwa kuandaa au kula nyama au kutumia bidhaa kutoka kwa mnyama aliyeambukizwa. Mpox inaweza kuenea kuanzia dalili zinapoanza hadi vidonda vyote vitakapopona na safu mpya ya ngozi itengenezwe. Hii inaweza kuchukua wiki kadhaa. Na zifuatazo ni dalili za mgonjwa wa homa ya nyani ama Mpox. Dalili hizo ni kama homa, mtu anaweza kuumwa kichwa, maumivu ya misuli na mgongo, baridi, uchovu, upele au vidonda, wakati mwingine viko karibu au karibu na sehemu za siri au mdomo, mikono, miguu, kifua au uso. Vidonda vitapitia hatua kadhaa kabla ya uponyaji. Mtazamaji, hayo ni katika mengi ambayo tunaendelea kukuandalia, na leo tumekuandalia ugonjwa huo ama mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani ama kirusi cha Mpox. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kupata habari kemkem. Mimi ni Zainab Mtima.